Sio za kiserikali wameweza kutoa fursa za mabinti hao kuweza kukaa, na tunashukuru wametikia huo wito. Kuna baadhi ya NGOs wameshawapa nafasi, kwa hivyo baadhi ya mabinti sasa hivi wanakaa katika hostel.
Tunakushukuru sana kwa kuungana nasi.
Asante sana.
Ni Baraka Kionywaki, mratibu mradi wa elimu ya sekondari kwa njia mbadala kitaifa. Tayari ni saa 1:30.
Kabla boti yetu haijazama, basi tumtazame Yona amekaa upande gani. Nafahamu habari ya Yona. Boti ilikuwa inatikisika, tumepanda na mtu ambaye anataka kuzamisha boti yetu. Achana na Yona, boti ifike salama mwisho, si ndio jamani? Watu wa kufanya hiyo kazi ni ninyi, baraza la wafanyakazi. Mwambiane ukweli, hasa sekta ambazo zinakutana na mwananchi moja kwa moja, mathalani TANESCO.
Ni Biteko eh?
Doto, daktari, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati.
Okay. Sawa. Nilikuachia swali pale mwanzo.
Uliza tena, kuna msikilizaji ndo anatune saizi
Wakati unamzungumzia hapo Doto Biteko na hiki ambacho alikuwa anakifanya kule mkoani Mwanza, ukasema Yes, ukasema Sokoine type.
alichokuwa anaongea.
Sasa mwingine inawezekana hajaelewa hapo.
Sokoine type.
Unamaanisha nini?
Kibwana, nikisema Sokoine type unaelewa nini?
Mimi binafsi naelewa kwamba utendaji kazi wake anaufananisha na hayati Sokoine. Hapo kwa kifupi nimeelewa
Exactly. Kwa sisi ambao hatukumshuhudia Sokoine, unaweza mkatusaidia hapo, kwa sababu tunashindwa, labda tunashindwa kumpa nyinyi
Sokoine, Sokoine, Sokoine. Umemwona Magufuli? Magufuli si umeshuhudia uongozi wake? Piga mara 10 yake.
Okay.
Si ulimwona Magufuli? Piga mara 10 yake. Kwa chochote alichokuwa nacho Sudani Magufuli, piga mara 10 yake.
Basi itakuwa hujamwelewa Baraka.
Na elewa, yeye alikuwa waziri mkuu, Magufuli rais. Sasa kwenye urais huo huo na uwaziri mkuu wa Sokoine, piga mara 10. Ndo Edward Moringe Sokoine. Julius mwenyewe alikaa.
Ni mtu ambaye
Julius mwenyewe baba wa taifa alikaa kwamba ya ili jembe
yaani huwezi kuamini kwamba ni mtu pekee ambaye alikuwa anaweza kumtuliza Mwalimu Nyerere akamsikiliza. Watu walikuwa wanamuogopa Mwalimu Nyerere, yeye hapana. Yeye alikuwa anamheshimu, sio kwamba alikuwa anamuogopa, alikuwa anamheshimu, lakini akitaka kumwambia kitu fulani hakiwezekani, alikuwa anamfuata.